Huu ukweli ni lazima tuweze kuweka wazi matusi ambayo amekuwa akiendelea dhidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na lawama zote ambazo zimekuwa hazimuhusu kutokana pia na jitihada bora ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akihakikisha kuimarisha, lakini pia amekuwa akiendelea kupambania taifa la Tanzania licha ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitia doa wakimchafua, lakini pia wakifanya ile CV yake na kile kivuli chake kiweze kuonekana kabisa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda tofauti, lakini pia na katiba ya Tanzania. Lakini matusi ambayo pia hayakubariki, yani hata hizo lawama ambazo chama cha Chadema kupitia kiongozi Freeman Aikael Mbowe, lakini pia na viongozi kadha wa kadha ambao wamekuwa wakijaribu kuweza kumlaumu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia wakilaumu pia serikali ya awamu ya sita. Bila shaka ni watu wachache kama unavyojua siku zote katika samaki wengi wanapokuwepo, manake kama unavyopata ile kauli kwamba samaki moja ikioza eti wote wanaoza, basi imekuwa ni kama slogan ambayo inaweza kumwadhibu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa jitihada, ubora, upambanaji, lakini pia as a super woman Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kupambania haki, lakini pia na kuhakikisha kabisa kwamba vitendo viovu anaendelea kuvilaani, lakini pia na kuvitokomeza. Lakini licha ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimwangusha, na mwisho wa siku changamoto kama hizi zinavyokuwa zinajitokeza, maanake zinamfanya Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuonekana pia ni moja ya chagizo katika hili, licha ya kwamba katika awamu zote za marais changamoto kama hizi huwa hazikosekani. Kwa hiyo unaweza kusema kabisa wale wanaomlaumu Dr. Samia wanamlaumu bure, kwa sababu hata kipindi cha marehemu John Joseph Magufuli changamoto pia zilikopo zipo, kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pia changamoto zilikuwepo, kipindi ambacho pia cha Benjamin William Mkapa changamoto zilikuwepo, kipindi cha Mheshimiwa Mwinyi zilikuwepo, lakini pia hata kipindi cha Julius Kambarage Nyerere mwasisi.